Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitakuwa nawaonyesha jinsi ya kupika mandhi ya kuku nzuri sana na tamu sana. Kwa hiyo endelea kutizama video ili uweze kuyafahamu mapishi haya vizuri. Kwanza kabisa utaanza kumtayarisha kuku wako. Kwa hiyo kwenye kibakuli utaweka kitunguu saumu, pia utaweka chumvi, na wakati wa kutengeneza hizi spices utaweka nyingi kwa sababu kuku tutampaka mara mbili. Mutaendelea kuelewa kila video ikiendelea kwenda. Kwa hiyo utaweka kitunguu saumu, chumvi, pia utaweka paprika, chicken masala, pilipili manga na pia utaweka hii coriander. Hii ni coriander ambayo kwamba nimeisaga ikiwa nzima, inakaa kama hivi, coriander seeds. Kwa hiyo ndo kama hivi kuzubari kwa Kiswahili. Kwa hiyo ndio hivyo kama hizo, na baada ya kuzisaga ndio kama hivi. Kwa hiyo pia nitaweka na hiyo. Alafu pia nitaweka hii pilipili. Nitaweka hii pilipili na ukoroge vizuri. Lakini unaweza ukabadilisha badilisha hizi spices ukaweka zile ambazo kwamba uko nazo. Lakini hata kama utabadilisha, labda ubadilishe moja ama mbili, upunguze ama uongeze, yani usizibadilishe ile sana. Kwa hiyo utakoroga vizuri spices zako. Alafu pia utaweka ndimu. Hapo nilikuwa nimesahau kuweka ndimu, utaweka na ndimu kwa ajili ya ukali ukali vile. Na pia uendelee kukoroga vizuri, alafu utaanza kuwapaka kuku wako. Kama mnavyoona hapo niko na kuku wangu ambao kwamba nimewakata mapande makubwa makubwa kama hayo, alafu nikawapiga mitai, yani hayo mistari mistari hivyo, ili hizo spices ziweze kuingia vizuri. Alafu nitawapaka kuku wangu kama hivyo. Na hizo spices nimezifanya nyingi kwa sababu kama nilivyotangulia kusema hawa kuku tutawapaka mara mbili hizi spices. Na pia nimeonelea afadhali ziwe nyingi, hata zikibaki zitakaa frijini kuliko iwe tena kutengeneza nyingine. Kwa hiyo nikatengeneza tu nyingi kama hivyo. Na baada ya kuwapaka kuku wako vizuri spices, utaweka pembeni na unaweza ukawaacha kwa muda, ama kama una haraka unaweza ukawapika hapo kwa hapo. Kwa hiyo utabandika mafuta motoni na ikishapata moto utaweka kitunguu maji ukikange vizuri mpaka kiturn golden brown, lakini pia utaweka hayo majani. Alafu utakuja uweke kuku na ufunike, uache kama kwa takriban dakika 5 hivi upande mmoja. Alafu utawageuza upande wa pili pia kwa dakika 5. Kwa hiyo utawafunika kama hivyo na uache kwa dakika 5 kwanza upande mmoja. Alafu utawafunua na uwageuze upande wa pili pia uache kwa takriban dakika 5 hivi. Na baada ya kuwageuza pande zote mbili utakuja uweke maji. Na kiasi cha maji cha hii supu itategemea na kiasi cha mchele ambao kwamba utatumia. Mimi nimetumia mchele vikombe 2, kwa hiyo nitaweka maji vikombe 5. Kwa sababu maji ya ule mchele itakuwa ni vikombe 4, lakini hiko kikombe kimoja itakuwa ni kile cha kuchemkia. Yani maji yatapungua. Kwa hiyo nitaweka vikombe 5. Na baada ya kuchemka kama hivyo nitawatoa kuku. Nitawatoa kuku niweke pembeni, alafu niwapake tena spices. Na hapo kwenye supu hakikisha unaweka chumvi, yani itokote na huyo kuku. Kwa hiyo utaweka chumvi ili wakati wa kupika wali iwe hakuna tena haja ya kuweka chumvi. Kwa hiyo nitawapaka kuku spices kama hivyo, na kama mlivyoona hayo madawa yamebaki. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuwapaka wakati huu. Kama nilivyotangulia kusema utawapaka kuku wako mara mbili. Kwa hiyo utawapaka tena spices kama hivyo, alafu utawapanga kwenye chuma cha oven na uweke kwenye oven. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo niko na hiko chuma, alafu chini kwenye tray nimeweka aluminium ili ile tray isiharibike. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka kuku wako kwenye oven kwa takriban nusu saa hivi, yani ili yale madawa yakaukie. Na kuku akiendelea kuwa kwenye oven, utaanza kupika wali wako. Kwa hiyo utakanga kitunguu maji kama hivyo, na kikisha turn golden brown utakitoa ili hiyo hiyo sufuria uendelee kupikia wali. Kwa hiyo kitunguu kikisha turn golden brown utakitoa, na unaweza ukatumia kitunguu kingi zaidi ya hiki.
Hiki changu nakiona kilikuwa kidogo, kwa hiyo unaweza kuongeza hiki kitunguu ili wali ushike kitunguu vizuri. Kwa hiyo baada ya kutoa kitunguu utakuja uweke mdalasini, utaweka pia karafuu na ukoroge vizuri. Na baada ya hapo utakuja uweke supu. Utaweka supu, lakini pia utaweka kidonge cha supu kimoja. Kwa kiasi hiki cha mchele utatumia kidonge kimoja, lakini kama utakuwa umeongeza kiasi cha mchele basi utaongeza pia kiasi cha kidonge cha supu. Na kidonge cha supu ambacho kwamba nimetumia ndio kama hiki mnavyoona hilo boksi lake, chicken cubes kama hizo. Kwa hiyo utafunika supu yako na uiache ichemke kabla ya kuweka mchele. Kama mnavyoona hapo supu inachemka. Kwa hiyo utaweka mchele ambao kwamba umeuosha vizuri na kuuroweka kwa takriban dakika 10 hivi au zaidi. Kwa hiyo utaweka mchele wako na ukoroge vizuri. Na kule pembeni kama mnavyoona kuna lile kaa ambalo kwamba nimeliweka motoni kabisa. Kwa hiyo ukifikia hatua hii basi unaweza ukaweka kaa lako motoni. Na baada ya maji kukauka au supu kukauka, utakuja uweke kile kitunguu maji ulichokikanga. Pia utaweka kuku, wale kuku wako ambao kwamba ulikuwa umeweka kwa oven. Utaweka kama hivyo, alafu utachukua kaa uweke kwenye aluminium foil hivi ama kwenye kitu ambacho kwamba utawezia kuweka hapo kwenye wali wako. Alafu utaweka mafuta na ufunike. Kwa hiyo utafunika wali wako na uweke moto. Kama unatumia jiko la gesi basi utaweka moto mdogo kabisa, uache mandhi yako iendelee kuiva. Na baada ya hapo wali wako uko tayari. Kwa hiyo utaufunua na upakue. Utatoa hilo kaa ambalo kwamba umeweka hapo katikati, kwa hiyo utalitoa, alafu pia utawatoa hawa kuku ndio uweze kupakua vizuri wali wako. Kwa hiyo utawatoa kuku uwaeke pembeni, alafu ukoroge vizuri wali ili kitunguu kishikane na wali, yani kienee kwenye wali. Na baada ya hapo utapakua wali wako ama mandhi yako. Kama mnavyoona hivyo, wali umechambuka vizuri na hii mandhi ni tamu sana. Kwa hiyo kama utafuata hatua hizi basi utapata matokeo ambayo kwamba yatakufurahisha sana. Na kama mlivyoona mapishi haya ni rahisi sana. Kwa hiyo unaweza ukajaribu mapishi haya na ukajionea matokeo yake. Alafu pia utaweka wale kuku wako, utaweka juu kama hivyo na chakula kiko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, mpaka wakati mwingine, kwaherini.